Kabamba Shishimbi Mutuka Munene amerejea katika kikosi baada ya kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Hali kadhalika pia anaonekana leo kuanza kijana mdogo Yohana Oscar Mkomola. Mwamuzi wa mchezo wa leo Florentina Zabron akisaidiwa na Michael Mkongwa pamoja na Rashid Bilal ambaye yupo mezani, lakini pia yupo Michael Mkongwa na Rashid Zongo, wao wakiwa katika pande zile mbili. Kikosi cha Ruvu Shooting
Hakina mabadiliko sana kwa raundi kama 4-5, lakini ukiangalia ile mechi ambayo wanafungwa goli 7 na Simba, kulikuwa na wachezaji wengi ambao hawakuwepo, kina Damas Makwaya, huyu hakuwepo, Bidii Hussein alikuwa golini, lakini leo yuko kwenye bench. Kwa hiyo nadhani wamebadilika, wanakuja kufanya nini? Huu uwanja ni uwanja ambao waliwahi kupata maafa baada ya kupiga goli 7. Kwa hiyo wanakuja na tahadhari kubwa, ingawa Yanga sio ile Yanga ambayo ilimpiga Ruvu Shooting goli 7.
na hawa ndio Dar es Salaam Young African. Papi Kabamba Shishimbi akiwa amerejea kwenye kikosi akianza Rafael Daud Roti, naye yupo Yohana Oscar Mkomola miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea katika kikosi. Lakini pale nyuma leo anategemea zaidi Endro Vincent Chikupe pamoja na Said Juma Ali Makapu. Na unaweza ukamuona huyo akionyesha ile manjonjo yake kwamba yupo sawa bin sawia. Star kijana Abdurrahman Musa, mfungaji kinara katika ligi kuu iliyopita. Kipyenga kinalia kuanzisha kabumbu katika mchezo huu wa leo. Kumbuka kwamba Ruvu Shooting Stars wanatoa upande wa kushoto wa screen yako kuelekea kule kulia, kwenda na kamata kule Abdallah Rashid Abdallah. Sauti unaisikia kwangu Nurdin Selemani, mwenzangu ni mwalimu Joseph Kanaka Mfumo. Tupo hapa kwa ajili ya kueleza yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika uwanja huu leo. Meshaanza sasa vijana, nawekwa ndani kule, anatulia Shaabani yule Msala. Haya, inaingizwa kama ilivyo, lakini haina madhara aina yoyote, na ni goal kick. Mola anawekea tena Mkomola, mwamuzi anasema dhambi ametendeka. Mpira utapigwa kuelekezwa lango. Ruvu Shooting Stars yupo pale Mau Ali Bofu alikwenda akamchukua Yohana Oscar Mkomola ambaye bado anaugulia maumivu pale chini. Sasa anainuka ili aweze kwenda kusaidia ama kuipigania Yanga katika mchezo huu wa leo. Anakwenda kupiga ule mpira Ibrahim Ajib Migomba, wenyewe wanamuita Kadabra. Anajaribu kuingiza mipango ina njiani. Haya, Papi Kabamba na babatiza. Wanaanza sasa Ayubu Kitala yule. Abdurrahman Musa anaruka juu baada ya Papi Kabamba Shishimbi kulala yombo. Amerejea leo mara baada ya kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Saidi Juma Ali Makapu anazuia Rajab Zahiri yule. Haya, Rafael J,
Amefanya uchoyo Rafael Daud, angeweza kumwangalia mwenzake ambaye amejiweka katika nafasi nzuri sana upande wa kushoto na ikafunga goli kirahisi sana kuliko alivyoamua kupiga shuti.
mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa katika ligi kwa muda kidogo.
Huyu ndio aliyeipandisha Ruvu Shooting mwaka 2009, baadaye akaenda Mgambo, amerudi tena Ruvu Shooting.
Ibrahim Ajib Migomba, mwamuzi anamwambia umefanya madhambi. Joe Jamani yule, hapana, alikuwa ni Baraka Mtu Ipopa.
Ilikuwa ni obstruction kwa sababu tayari ashapitwa na alichotokea kufanya ni kugeuka mara moja, kwa sababu ilikuwa ni kama kitu ambacho mpira ulikuwa hujamilikiwa na Ajib. Kwa hiyo angeweza kugeuka mara moja na kucheza ule mpira badala ya kufanya obstruction. Faulo kama zile unavyojua ni sehemu ambazo ni hatari sana, Ajibu huwa anazitumia vizuri.
Eneo baya sana kwa Ruvu, zuri kwa Ibrahim Ajib Migomba. Anaingiza kule, cheza uzuri kabisa. Na kwa ni kona, hapana. Ni goal kick. Imekuwa ni kona tena, kulikuwa na mkanganyiko. Haya, inaingizwa ndani kule, anadaka Abdallah Rashid Abdallah na anaambiwa umefanyiwa madhambi. Lakini shughuli lazima iendelee. Isa Kanduru bado hajajua afanye nini, anamwekea Ayubu. Haya, inajaribiwa Adamu Ibrahimu yule.
Kwa jaribio zuri ambalo ni la kushtukiza kwa sababu umetoka kwenye mapumziko fulani, lakini umakini umekosekana. Nafasi kama zile zinatakiwa kupata magoli na kuingia kwenye kipindi cha pili ukiwa salama zaidi.
Haji Mwinyi Mngwali, Haji Emmanuel Joseph Martin, Haji Mwinyi Mngwali, cheza ile 1-2 lakini haikuwa na mtu. Shaban Msala, Abdurrahman Musa, Isa Kanduru, cheza kujiamini kweli kweli. Abdurrahman Musa, Joe Jaman, Adamu Ibrahim, Joe Jaman, Abdurrahman Musa, Isa Kanduru. Haya, Kanduru ndani ya 18. Ayub kosa nafasi nzuri kweli kweli. Isa Kanduru na Ayub Kitala huenda wakajutia kwa muda.
Ni soka, burudani inaendelea.